Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Siatikia kwapa ngwakile kulondie hela sya sukulu uwe gwandile amambo ga dunia mwanangu eh? Gwandile amambo ga dunia ngukubula gwandile usolo.
Sasa mbona mnacheka? Nikinyee tena? Basi tukodoleane, naona mnakodoa na mimi nawakodolea. Tukodoleane. Kodo kodo. Twana rubunju. Tununu ukoo wako. Wasalamu alaikum jamani. Basi mnafahamiana. Kwa jina naitwa Franklin William, lakini na mtoto wa kaka yangu alinipa jina la Frank Mashne. Kuna sababu. Kucheza na mtoto kazi, achelewe kukuvuta ndevu akakuita na wewe baby. Baby, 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 baby. Huku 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 mara kikiriki kakara kakara, mara chini ya meza mmevunja poti la mamake, mamake kaja naye kawaona, ila kosa eti kwa vile wewe mtu mzima. Aliyekufa anacheza na jeneza eti mtu mzima, mimi mzima, wewe umekufa. Inatosha, naondoka. Asante DJ, nirudishe. Nirudi kufanya nini? Ni tatizo hili. Usione nimerudi huku. Kuna dada ameniangalia, amenifanya niwe kama vile naota ndoto, anataka kuolewa alafu mimi nalia. Nimelia. Nimelia wewe dada kuolewa. Unakuta mtu anasema nampenda Yesu, ukamletea mchemsho wa kuku, utasikia naipenda hii kuku. Yesu tena amemsahau. Woza. Nipo hapa kutokana na mkurugenzi wangu, samahani meneja wangu uliofanya niwepo leo. Naomba watu waweze kutambua uwepo wa Frank Mashne. Ukishindwa kusema Frank Mashne unasema German Mashne. Sasa kwenye kizungu pale, never see. Wewe usiseme this. Unakuta babake yupo hapa anaita this. Akaona amenifahamia wapi? Meneja wangu popote ulipo, mimi mwenyewe nikupongeze na kunywa mua. Wangapi mmepita jiko la jiara jamani? Nyumbani tunalimba tunapika. Nimepita hapo. Nimeteseka ipo. Nimewaza. Nimewaza, unajua mwenzenu nimekula kande asubuhi, nilivyoomba Mungu nisaidie chakula hichi kinipe afya. Mungu kikinipa afya, kinipe na kilo nyingi. Alipopita yule mama wa kande, nikamwambia mama, hauna kitunguu? Nikatie katia hapa kitunguu, isionekane nimekula kande kavu. Alipogeuka yule mama, nikageuka. Nimelia. Nikikumbuka nitalia tena. Wewe inaumaga hiyo. Unakuta mwenzio ana sufuria moja, wewe unayo mawili, ila kumbe wewe Mawili yote yametoboka. Yupi bora, mwenye moja, mwenye mawili? Mwenye moja. Ila kama una kamvinyo unanipatia, napiga kamvinyo wa Grand Malta pia. Blaza, umeguswa. Niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, niguse. Utumbo umepata moto, walai mimi sasa minyoo naona imefufuka. Niguse pia, niguse, ananigusa, aniguse. Sasa hapo ni tatizo. Asante. Ni tatizo, nawaambieni ni tatizo. Woza, woza, woza. Usiwe na chuki kwa kitu alichofanya huyu bwana, hana chuki, ndio maana ametukutanisha, ndio maana leo tunafurahi. We dada, we dada, we dada, we dada, huu mfuko ni leo tu umepata hela wewe. Tena mlivyo wapumbavu wa kina dada, hata mwangalii inatoka familia gani? Dada, dada unakunywa nini? Savana. Savana wewe hawezi nunuli miguuni. Mume wangu uliumia na nini? Nimepigwa getini, nimegonga ufunguo, nimegonga ufunguo, nimegongwa, nimegongwa. Sasa ukutane na mwanamke ni Mnyakyusa mwenzangu, hawajui kusema ugoko. Utasikia panauma wapi? Kwenye uchogoo. Uchogoo, uchogoo, uchogoo ni nini? Ugoko ni tatizo. Asanteni sana, nisiwachoshe, niende nirudi. Nikifunye niking'ari ng'ari kama soksi za manesi. Unakuta nesi ameng'aa kuliko mgonjwa. Huyu nesi sindano muda wote na tundu, ila naye anatafuta na kwake. Utundu gani huu? Wewe nesi wewe unatafuta tundu lingine, kikakara. Mgonjwa naye ni msumbufu, ila manesi wanasiri. Kuna nesi mmoja tako, nikampa tako, akakuta jeusi jeusi, nikamwambia wewe, mimi nilizaliwa Meta kwa sura mbaya hivi hivi. Mama yangu namshukuru hadi leo, alinitupa tu kichanga. Nilimwangalia, nilimwangalia. Kuna nesi akasema, mama ni nini? Akasema hiki kitoto hiki kitoto nini? Ikabidi nilie. Nesi akasema, mama usitupe huyo, beba kwako. Mara mama ananiogesha, nacheza sasa. Nesi anapita hapo, ice cream wewe haupo. Ice cream ilikuwa inakuja kama pipi pipi kifua, nesi anakula pale. Basi mimi na mimi ndo namkodolea, tukakodoleana mkono, nikamwambia nipatie hiyo. Akasema huyu mtoto ana miaka mingapi? Akasema hajafikisha hata mwaka, ila nesi akasema mbona kanikodolea? Nikamwambia dokta, tumekodoleana. Anapita kwa mtoto na peremende. Asanteni kwa kuja.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.